Mara baada ya kutokea kwa tukio la mauaji ya mfanyakazi wa kiwanda cha Mbigili kilichopo wilayani Kilosa mkoani Morogoro, tukio ambalo lilitokea kutokana na vurugu zilizopo baina ya wafanyakazi wa kiwanda hicho na walinzi wake. Mwenyekiti wa kamati ya usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Mheshimiwa Adam Malima, amefika eneo la tukio na kutoa kauli ya serikali.
Jambo kubwa ni kwamba uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo kwa sasa hivi nawaomba sana na nimewaomba na ndugu kwamba jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatimiza jambo kubwa la kuzika, la maziko, lakini baadaye sasa ndio itakuwa kwenye masuala haya ya uchunguzi na nini, ndio utatubainishia haswa kilipita nini wakati huo. Kwa naomba tufanye subira tu. Sasa hivi jambo kubwa ni kumwombea marehemu Almasi, Mwenyezi Mungu ampokee huko anapokwenda. Ameanza safari yake leo na watoto wake, ameacha mjane na watoto wawili wadogo. Naye tuangalie namna ya kujumuika kama ndugu, kuwasaidia, msaidia mjane na watoto, maisha yaendelee. Mwenyezi Mungu ameshapitisha maamuzi yake, ndio hivyo ilivyo. Lakini tunaendelea kuwataka pia kwamba pande zote mbili tunapofika kwenye hatua hii, wafanyakazi tumewaomba utulivu. Kesho wakimaliza kuzika wanarudi kazini, na maaskari nao tumewaomba kwamba pale ambapo inawezekana kujihifadhi, kuonesha ustahimilivu hata kama provocation ni kubwa kiasi gani, lakini ndo kazi. Nawashukuru sana.
Labda mkuu kwenye hili sitachelea kusema kwamba labda kama utamruhusu kamanda atuambie, lakini kama sivyo, labda kama ni kwako, labda tungetaka tufahamu risasi kapigwa sehemu gani, lakini je, mpaka sasa hivi kuna ambao wanashikiliwa kwenye tukio hilo?
Hayo ndio mambo ya uchunguzi.
Karibu.
Hayo ndio mambo ya uchunguzi. Kuna watu wahusika, kama unajua ile jambo lenyewe lilivyotokea ni kwamba ugomvi ulianzia kwa wengine. Sasa maskini yule bwana Almasi wala yeye alikuja, wanasema alikuwa anakwenda kugombelezea. Yaani tunaposema kwa Kiswahili kugombelezea, maana yake kutengeneza suluhu. Kwamba bwana wewe, bwana basi jamani basi. Sasa katika ile zogo iliyotoka pale ndio akaathirika yeye. Yaani yeye hakuwemo kabisa, yeye alikwenda kutengeneza amani katika watu ambao walikuwa wanabaki. Kwa hiyo ndio nasema, ndio maana nikatumia neno uchunguzi unaendelea. Wale watumishi wa Shima magereza, shirika la magereza Shima waliohusika na tukio hilo, wale walinzi wamezuiliwa. Yule bwana ambaye alikuwa ni ametengeneza ugomvi ule na ikasababisha Almasi aende akatengeneze suluhu. Manake huyu Almasi, let us all remember, tukumbuke watu wote, ni peacemaker. Hayumo, haikuwemo kabisa, yeye ni peacemaker. Limemkuta tu maskini, lakini yeye alikwenda kutengeneza amani katika watu walikuwa wanagombana. Lakini ndio hiyo siku yake ndio imefika, kaondoka yeye, wenzake wanadunda. Kwa hiyo maaskari wale wanashikiliwa waliokuwepo pale kwenye tukio lile ambao walikuwa wanagombana na yule aliyesababisha hilo tukio kumpelekea Almasi kwenda kumuombea suluhu. Kwa hiyo naye yule, bahati nzuri, yule mfanyakazi ambaye ndio vurumai lote lilianzia kwake yeye na maaskari hao, naye yuko hospitali hapo, alipata majeraha kwenye wakati wa hilo songo mbingo, yuko amelazwa naye. Kwa hiyo huyo mfanyakazi mmoja yupo na maaskari hao ambao wamesimamishwa na watatengenezewa utaratibu mwingine. Lakini kwenye majeshi haya, kama mnavyojua, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, jeshi la magereza, jeshi la magereza, ziko taratibu zao za ndani za court martial na nini. Kwa hiyo sasa hivi jambo kubwa ni kwamba hao maaskari wote uchunguzi unaendelea. Jeshi la magereza na shirika lake la magereza linaenda kufuatilia mambo yote kwa undani, alafu tutakapokuwa tayari maelezo yatatoka baada ya uchunguzi wa kufanyika.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.